Nimekuja kwa mambo mengi, lakini makubwa ni haya. La kwanza, Alhamisi ni siku ya kuwasikiliza walipa kodi nchi nzima, na tuna vitengo vyetu vya Trade Facilitation Unit, na hii ni center ambayo hawa waliopo ndio wako kwenye hicho kitengo. Wanawasikiliza walipa kodi, wanawatatulia shida zao na wanawezesha biashara zao ili wakue zaidi. Lakini kubwa lingine, mwaka huu serikali imetoa msamaha wa kutolipa kodi kwa wafanyabiashara wapya kwa muda wa mwaka mmoja. Ni maamuzi makubwa ambayo tumeshaanza kuyatekeleza kwa wale wenye sifa na yatawezesha kuformalize business ambazo hazikuwa formal, lakini yatakuza biashara na yataongeza walipa kodi watakuwa wengi zaidi. Sasa nitoe wito kwa wafanyabiashara wote, wale wadogo, wakati, ambao ni wapya waje TRA. Wakithibitika kwamba ni wapya watasajiliwa na watasamehewa kodi kwa mwaka mmoja. Lakini wale ambao wanaendelea, wana changamoto, wana matatizo ya kikodi, waje kwenye ofisi zetu watatatuliwa, na ofisi ni hizi, Trade Facilitation Unit. Tuna wastafu wazuri ambao wanawasikiliza na wako tayari kutatua changamoto zao, wakiwepo hawa ambao wanafanya hizo kazi.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.